Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakusomesha dua hii, dua ambayo ukiisoma mara 70 dua hii kwa siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi. Narudia tena, dua hii ukiisoma mara 70 kwa siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi siku ya Kiyama. Haina muda maalumu wala haina wakati maalumu, ni wakati wowote tu unaweza ukaisoma dua hii, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni magharibi, iwe ni usiku, iwe ni alfajiri, wakati wowote unaweza ukaisoma dua hii mara 70 na Allah akakuingiza peponi. Inshallah dua hii inasoma hivi. Kwa wale wenye vitabu tupo ukurasa nambari 41. Kitabu chetu kinaitwa La Yaruddu Alqadaru Illa Du'a, ukurasa nambari 41. Dua inasema: Allahumma inni as'aluka aljannata wama qarraba ilaiha min qawlin wa amal wa a'udhu bika minan nar wama qarraba ilaiha min qawli wa amal wa a'udhu bika an aqula zuran au aghsha fujuran au akuna bika maghrura. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka aljannata wama qarraba ilaiha min qawli wa amal wa a'udhu bika minan nari wama qarraba ilaiha min qawli wa amal wa a'udhu bika an aqula zuran au aghsha fujuran au akuna bika maghrura. Inshallah dua hii isome mara 70 kwa siku, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwe atakuingiza peponi, na hakuna mtu yote atakayezuia kuingia peponi wewe isipokuwa ya Allah peke yake. Inshallah khairi. Lakini ukihitaji kuunga katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.